Sio kunisapoti tu, nilikuwa ninaomba hasa serikali waende watembelee hivi vituo vya wazee, maana unawezekana kuna changamoto wanapitia mle. Kwao kuna wengine unakuta wanaondoka, wanakuja mtaani wanaomba hela.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, ni wakati nzuri ambao tumepata nafasi kwa mara nyingine tena, na siku ya leo nipata nafasi ya kuweza kukutana na Miss Tiba, naweza nikamwita hivyo. Na siku ya leo pia tunataka tuzungumze hususan kuhusiana na career yake. Yeye ni Miss, lakini pia anajihusisha na issue za modeling. Tunataka tufahamu kiundani zaidi, pengine alianzia wapi, lakini pia challenge ambazo anakutana nazo akiwa kama Miss ama akijihusisha na issue za modeling. Mimi naitwa Bahati Mkulia. Mambo vipi?
Poa, nzuri.
Uko poa kabisa. Miss Tiba, umependeza.
Asante.
Okay, hebu tuambie mtazamaji wetu anatamani kukufahamu kwanza kwa majina yako matatu pengine.
Kwa majina naitwa Tiba Hamduni Adamu.
Okay. Sawa. Nyumbani kabisa ni wapi?
Mwanza.
Okay.
Yeah.
Msukuma.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi wa Tabora ama Mnyamwezi wa Mwanza?
Ah, hapo sasa. Mnyamwezi wa Tabora, lakini sija kufika.
Okay. Tabora hujafika kabisa.
Ndio.
Okay. Sasa ni Mnyamwezi gani?
Mi Mnyamwezi kwa kweli wa Tabora.
Okay. Sawa. Mtazamaji wetu, kama ambavyo tumeweza kumwambia awali kwamba wewe unajihusisha na ishu za umisi ama upo katika industry ya umisi pamoja na umodo. Pengine ndoto ya kuwa miss ama modo ilianzia wapi? Pengine kama kuna mtu alikwambia kwamba Tiba unapendeza kujihusisha na umisi ama modo.
Hamna mtu aliyeniambia, ila ni mimi mwenyewe. Nakumbuka anti yangu alishawahi kuwa Miss. Alikuwa Miss Mtwara 2012.
Miss Mtwara?
Yeah.
Yeye anakaa Mtwara?
Hapana, alikuwa anasoma Mtwara.
Okay.
Kwa hiyo kuna sijui ni kitu gani tu kilinifanya ninanili mpaka nivutiwe na hicho kitu. Kwa hiyo mle ndani kwa kuna viatu, kwa kuna muda anavaa viatu vyake na try kutembea vizuri hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nikatokea kukipenda.
Maanake pengine ndoto zilianzia hapo mara kumuona anti yako bila shaka. Alikuwa ni anti yako? Okay, alivyojihusisha na issue za umiss na akapita kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka?
2012.
2012. Okay, kipindi hicho ulikuwa darasa ngapi au ulikuwa
Darasa la pili.
Darasa la pili. 2012 ulikuwa darasa la pili.
Ndio.
Tiba. Kweli? Sawa, mimi nakumbuka 2012 nilikuwa darasa la 7. Yeah. Haya. Okay, kwa maana ndoto zako zilianzia hapo za kuwa misi, si ndio?
Ndio.
Okay. Pengine mchakato sasa ulianzaje na hadi sasa umekuja kuwa misi? Kuanzia hapo ulipokuwa unamwona anti amejihusisha na issue za misi, pengine kuna vitu ambavyo ulivipenda kutoka kwake, pengine sasa wewe ni hatua gani ambazo ulizianza? Lakini pia je, mapokeo ya wazazi pengine walikuwa wanakuchukuliaje kwa kipindi hicho?
Kwanza nilianza kushiriki Miss Jango I think in 2023 mwanzoni. Tukawa tuna practice, nafundishwa na mtu aliyenifundisha catwalk vizuri alikuwa ni Lut Anton.
Okay.
Ya, aliwahi kushiriki Miss Tanzania 2022, I think 22, 23.
Okay. Na kipindi hicho ulikuwa wapi?
Na Rima. Nipo chuo ndo nimeanza certificate, yeah.
Okay. Sawa, mpaka hivi sasa pengine umewahi kushiriki mashindano mangapi pengine ya umisi ama umodo?
Mashindano ya umisi nimeshiriki mawili. Miss Dodoma na Miss Central Zone.
Okay. Mashindano mangapi sasa kati ama shindano gani kati ya hilo angalau tumeweza kupata tuzo?
Shindano la Miss Dodoma.
Okay. Ushawahi kuwa Miss Dodoma?
Ndio.
Mwaka gani?
Mwaka jana.
Okay. Kwa mwaka umeshapita tayari.
Ndio.
Kwa nyadhifa umeziacha kwa nani ama bado hajapatikana mwingine?
Bado wanasubiri shindano la Miss Tanzania lifanyike ndio waendelee kufanya mashindano mengine.
Okay. Pengine utaratibu ukoje wewe unapokuwa Miss Dodoma, kama umesema mwaka jana ulikuwa Miss Dodoma, na pengine Kuna mikoba yote ambayo unatakiwa umwachie Miss ambaye anakuja, ama kuna namna nyingine ambayo pia unaweza kaendelea kwa Miss Dodoma?
Kama wakifanya mashindano, kuna mshindi atapatikana, kwa hiyo mimi nitavua taji, itabidi nimkabidhi yeye.
Yes. Okay.
Yeah.
Kwa utakabidhi taji.
Ndio.
Hairuhusi kuendelea tena kwa Miss Dodoma?
Kuendelea tena nishiriki tena Miss Dodoma?
Yeah.
Hapana. Kwa sababu mimi nimeshapita.
Okay. Kwa maana yake mashindano ya Miss inakuwa ni mara moja.
Ndio, kwa mikoa. Yaani kama mimi hapa tuseme Miss Dodoma ni mwaka 2024 25.
Yes.
Mpaka mtu yani apatikane ndio nimkabidhi taji. Kwa hiyo mimi naweza nikashiriki mashindano mengine.
Okay, kwa hiyo maana yake kuanzia hapo unaweza ukashiriki mashindano ya Miss tena, ama unatakiwa ushiriki mashindano makubwa zaidi ya hayo?
Naweza kushiriki mashindano mengine ya Miss yoyote.
Okay. Sawa.
Au naweza nikaenda mkoa mwingine nikashindana tena. Yeah.
Okay, tayari ulishakuwa Miss Dodoma. Pengine una ndoto yote kufika hata kuwa Miss Tanzania, Miss World?
Ndio.
Okay. Hebu tuambie ndoto zako sasa.
Ndoto yangu ni kuwa Miss. Na kingine kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana ni air hostess.
Yes. Ndio.
Yeah, mhudumu wa ndege.
Modo?
Mhudumu wa ndege.
Ah, okay, mhudumu wa ndege. Pengine hiyo ni ndoto ambayo pia unayo, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu tuambie, licha ya kuwa Miss ama modo, ni kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho, ama naweza kusema una kipaji gani kingine tukiachilia mbali Miss na modo?
Kipaji
Yes.
cha kupika.
Oh, ni mpishi mzuri eh? Nani alikufunza?
Bibi yangu. Ndio.
Bibi anapika sana.
Yeah.
Ni pishi gani ambayo huwa unalipenda sana?
Biriani na pilau.
Hebu tuambie pishi la asili ya Kinyamwezi, kama umesema ni origin ya Kinyamwezi, ni pishi gani ambalo unalipenda?
Mlenda.
Mlenda wa Kinyamwezi.
Ndio.
Unajua kupika vizuri?
Sana.
Eh? Au tuonyeshe watazamaji eh? Yeah.
Kuja kwangu.
Okay. Sawa, kwa unapika vizuri sana.
Ndio.
Pengine kwenye hilo pishi la mlenda wa Kinyamwezi unatumia vitu gani labda?
Kwanza ni mboga ambayo imekaushwa juani wakaisaga, kwa hiyo inakuwa kama unga.
Kwa hiyo inakuwa kama unga.
Ndio, unaweza ukapika kwa unatumia maji na karanga, au unaweza ukatumia maji yenyewe tu hivyo na chumvi basi.
Okay. Unakuwa mtamu sana.
Nzuri.
Okay. Sawa, pengine kama umesema unatamani pia kwenda mashindano makubwa zaidi. Pengine mpaka hivi sasa kuna project yote ambayo ulishawahi kuhusika nayo ama kuiandaa project yote kwa ajili ya pengine fans wako ama wahitaji?
Ndio. Kuna project ambayo tulishai kufanya kama yani chuoni kwetu, hasa darasani kwetu, tulienda Kibaigwa.
Yes.
Yes, kuna kituo cha watoto kule. Tuenda tukawatembelea, tukawapelekea vifaa, basi.
Okay, vifaa gani ambavyo mliwapelekea?
Nguo, vyakula, na kuna watoto wa kike pale, kuna pads, kuna watoto wadogo wachanga, pampers tukawapelekea.
Okay.
Yeah, madaftari.
Iko ni umesema ni Kibaigwa. Okay, ni kituo cha kulelea.
Ndio.
Okay. Pengine ulishakufanya mara ngapi na sehemu ngapi?
Nimefanya mara moja.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi project yako inaendelea ama kidogo imestop?
Kwa sasa hivi imestop. Yeah, ni
Kwa nini imestop?
mambo yameingiliana mengi.
Okay.
Yeah. Kwa nikiangalia hata bajeti yangu kidogo haiko vizuri.
Okay. Ila unatamani kuendelea.
Yeah, natamani na mpango wa kusaidia. Unajua hasa Dodoma nimeona kuna wazee wengi. Unajua unakuta wazee wengi wapo kwenye barabara, kwenye nini, watoto hivyo.
Yes. Yeah.
Yaani wanazagazaga. Sasa sijajua kwa nini, na wakati nasikia kuna vituo vingi.
Kwa hiyo ndoto yako siku moja uweze kuwasaidia hawa watu, si ndio?
Sipendi, yani najisikiaga vibaya sana kuwaona ni
Pengine unaweza kutuambia ndoto yako hii ambayo pia unatamani project yako iendelee kuwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Pengine kama umekosa support katika kile kitu ambacho unakifanya, pengine nini maoni yako ama wito wako kwa jamii, hasa kwa watu ambao pengine wana uwezo wa kuweza kusupport kwenye kile ambacho unakifanya hivi sasa? Pengine inaweza kuwa ni sababu ya wewe pia kuendelea kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji.
Sio kunisapoti tu, nilikuwa ninaomba hasa serikali waende watembelee hivi vituo vya wazee, maana inawezekana kuna changamoto wanapitia mle. Kwao kuna wengine unakuta wanaondoka, wanakuja mtaani wanaomba hela. Kwao waende kwenye hivyo vituo waulize kama kuna changamoto yoyote ili waweze kuwasaidia. Kama ni ukosekanaji wa watu wa kuwasaidia mle ndani, labda kuvaa, kuoga, kuwapikia, ili waweze kuwasaidia.
Okay.
Na wajue ni watatumia nini, hatua gani ya kuwasaidia.
Okay. Sasa pengine ulivyoenda Kibaigwa na mkaenda kwenye hicho kituo ambacho mlienda na mkatoa misaada kidogo, pengine ni kitu gani ambacho ulikigundua kwa wale watu pengine waliopo pale? Pengine kuna changamoto kama hizo ambazo umeweza kuzizungumzia?
Ndio, kwa kuna changamoto.
Okay.
Ndio maana tukaamua na sisi kuwasaidia, tukatoa kile tulicho nacho.
Okay. Sawa. Miss Tiba, pengine challenge ambayo pengine umekutana nayo ukiwa Miss ni ipi?
Changamoto ya pesa.
Kwa ni pesa tu.
Ni pesa tu. Hivyo vingine naweza nikavi control. Kuna vingine wanakutana labda, unajua mtu akikuona hivi, namba namba mara.